Imepita muda mrefu sana sasa hivi tangu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kukaa katika ndoa na mambo yamekuwa ni mengi. Tunafahamu kwamba ndoa ina furaha, ina changamoto zake, lakini pia ina mengi na ina faida zake kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunakumbuka umepita muda mrefu Diamond na Zuchu waliweza kufunga ndoa, tukashuhudia tu kuona picha ambazo Diamond mwenyewe aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko pamoja na Shehe na vitu kama hivyo, lakini pia na Zuchu kwa sababu ndoa alikuwa anafunga ndoa ya mkeka kwa wakati huo, na ilikuwa ni kipindi cha Idi nakumbuka, kinakaribia Idi kubwa ile. So Diamond aliweza kufanya kitu kama hichi hapo, na jambo ambalo of course iliweza kuzua maswali mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kila mtu aliweza kuongea la kwake, kila mtu akaja na sababu zake. Ni sababu zipi ambazo Diamond Platnumz kaamua kufanya ndoa ya siri kwa namna moja ama nyingine. So watu walikuwa wanajaribu kuongea kila kitu, mara oh, mara huku, mara Zuchu sijui amefanyaje. So mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini exclusive ni kwamba Diamond kwenye moja kati ya interview ambao ameweza kuifanya huko nje, of course, katika pita pita kwenye mitandao tukakutana na hilo swali, kwa nini wewe kama msanii mkubwa ambaye watu wengi wanakuona kama ni kioo, walitarajia kuona unafanya bonge moja la harusi ambalo of course lingeacha historia kubwa sana. Tunaona wasanii wengi ambao ni maarufu wakifanya harusi zao zinaenda. Tunakumbuka kipindi kile harusi ya Alikiba pamoja na Amina, so ilikuwa ni bonge moja la harusi na ilikuwa live, watu walikuwa wanashuhudia huko kwenye TV. So lakini kwa Diamond imekuwa ni tofauti na vile ambavyo watu wengi walitarajia. Tuliona kwa Jux mambo yalikuwa ni makubwa sana na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz ameweza kueleza wazi sababu ambazo zilomfanya yeye aweze kufanya ndoa ya kimya kimya, na ameeleza kwamba hata wakati wao wanaenda kufunga ndoa baba yake, mama yake, I mean, of course hata mama yake na Zuchu, kwa maana familia kina Zuchu na familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haijui, bali alikuwa anafahamu shehe tu na washikaji zake wa karibu ambao yeye alikuwa anawaamini sana. So baada ya kufunga ndoa ndio wakaenda kufata baraka kwa wazazi wao. So hii yote Diamond aliweza kuificha na ni kwa sababu zake ambazo aliweza kuzitaja. Moja kati ya sababu kubwa sana ambayo aliyoitaja ni kuhusiana na familia. Familia ya upande wa Diamond Platnumz walikuwa kama vile hawamkubali sana Zuchu kwa namna moja ama nyingine, na hii ikawa imepelekea hasa kuona kwamba Mama Dangote ndo sababu kubwa ya kumfanya mwanae asimpende sana Zuchu au kumkataa Zuchu. Sasa Diamond kama mtoto wa kiume akaona afanye maamuzi magumu tu kwamba so kuna muda wa kumwachia mama gepu la yeye kumpa heshima zake, lakini kuna time na wewe inabidi uangalie maisha yako ya baadaye, nini kinatakiwa kifuate. So Diamond akaamua kufanya maamuzi magumu na kuamua kufunga ndoa ya siri pamoja yeye na Zuchu na mambo yakaa fresh. Lakini kikubwa ambacho anachomsifia Zuchu ni kwamba ni mwanamke ambaye mvumilivu, anapitia mengi kulingana na ustaa ambao Diamond alionao, anasikia vitu vingi, lakini amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana kwa sababu anamsikiliza, wanasikilizana na washawahi kugombana, lakini wanajaribu kuyasolve wao kama wao ili mambo mengine yakae vizuri. So mimi nimekusogezea hizo sababu kadhaa ambazo Diamond Platnumz aliweza kuzitaja na kusema kwamba sababu.